Habari za wakati huu na karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital, kukuletea taarifa mbalimbali zilizojitokeza katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Na miongoni mwa habari kuu zilizogonga vichwa vya wasakatonge wengi ulimwenguni, hususan katika ardhi ya Tanzania, tukianzia katika makao makuu ya nchi Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan ameshiriki maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT katika uwanja wa Jamhuri Dodoma leo Julai 10 mwaka 2022 na kusema kuwa mafunzo wanayopata wanafunzi wanaomaliza kidato cha sita ni utekelezaji wa dira ya taifa ya mwaka 2025.
Jeshi hili limekuwa likitekeleza dhima ya msingi ya kuwajengea vijana wetu tayari wa kulitumikia taifa lao kwa njia mbalimbali. Kwanza ni kwa kujenga umoja, uzalendo, nidhamu na uadilifu miongoni mwa vijana.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Angeline Mabula, ameagiza wakuu wa wilaya wa kanda ya Kaskazini kuchunguza mipango kazi ya mashirika yasiyo ya kiserikali yanayojihusisha na ardhi kwa lengo la kujinufaisha wenyewe pamoja na kuchochea migogoro ya ardhi badala ya kusaidia jamii.
NGO zote, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zinazoshughulika na mambo ya ardhi ukanda huu, tumeelekeza wilaya zote zinazohusika tupate kazi zao wanazozifanya, kama ni kwa sekta ya ardhi wamesaidia wapi na wapi, na kwa nini changamoto za ardhi haziishi wakati tuna taasisi zaidi ya 100 ziko.
Jinamizi la ajali bado laendelea kuwatesa madereva wa vyombo vya moto barabarani baada ya ajali hizo kuendelea kuripotiwa maradufu.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Kwa upande wa habari za kimataifa, karibu Warusi 50,000 leo Julai 10 mwaka huu wameripotiwa kufariki katika mapigano nchini Ukraine dhidi ya Urusi.
Katika ulimwengu ambamo habari hubadilika kila mara, magazeti ya e-paper ni chombo pekee kinachostahimili mtihani wa wakati. Ndio maana leo tunakupa nafasi kupitia simu yako, laptop au tablet kuweza kupata nakala yako kwa gazeti mtandao, yani e-paper, Daily News na HabariLeo kwa punguzo la hadi 50% kwa msimu huu wa 77 na 88. Wahi kujisajili kupitia epaper.tsn.go.tz ama unaweza wasiliana nasi kwa namba 0754 492 310 au 0715 265 655 kupata ofa hii. TSN ni zaidi ya habari.
Na katika habari za michezo na burudani, klabu ya Simba inatarajiwa kuondoka nchini kesho Julai 11 mwaka 2023 kuelekea Uturuki kwa ajili ya kufanya maandalizi ya msimu ujao wa mwaka 2023 mwaka 2024.
Tutaondoka hapa na wachezaji wetu wote ambao tumewasajili msimu huu, jumlisha wale ambao tulikuwa nao tangu msimu uliopita.
Kwa habari kuu za kitaifa, kimataifa na michezo, jiunge nasi kwa kusubscribe YouTube chaneli yetu ya Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.